Takribani magari 40 ya mizigo yaliyokuwa yakielekea Mombasa nchini Kenya yamezuiwa katika mpaka wa Lungalunga upande wa Kenya mpaka madereva na abiria hao wapime ugonjwa wa corona ndani ya siku 3. Madereva hao hawajui hatima yao kwa sababu mizigo mingine ni ya kuharibika.
Tumetoka na magari yetu huko, tumefika hapa, tumekilia, tunaenda upande wa pili kule, tukakuta tukaambiwa kwamba tunatakiwa tupimwe kipimo cha corona. Mwenzetu mmoja katika kupimwa kwanza alifanya kutoka damu, hali ile ambayo sisi ilitushtua. Alafu tukauliza vizuri, tukaambiwa kwamba vipi mtakapopimwa mkimaliza vipimo vitapelekwa sijui Kilifi, sijui Nairobi, vitachukua siku 3. Sasa vikichukua siku 3, sisi tuendelee kusubiri hapa na magari yetu sisi, bidhaa tunaochukua mingine ni ya kuoza na vitu ambavyo kwamba sisi hatukutaarifiwa, tumeletewa tu ghafla. Laiti ingesema kwamba bwana, siku fulani kutakuwa kuna zoezi fulani, kwa hiyo sisi tungejipanga labda na vitu ambavyo vya kuweza kusurvive muda mrefu.
Na ndizi hapa ona ndio shaanza kuharibika, alafu ambao nikae siku 3. Zitakuwa uji tena hizi. Na machungwa hapa mmebeba, na tambi, na vitu vya kula, mchele kidogo. Kwa hiyo ndio mambo nikae hapa hadi siku 3. Kweli bidhaa zetu zitaharibika. Bora ungetuambia tu kama wiki mbili bwana, siku fulani siku fulani tutakuwa na vipimo. Sisi ndio tunajua tutafanyaje. Mtu ungejua waje huku mwenyewe binafsi waje shughulikia mambo ya huku, ukija uliza Tanga wafanya mambo yako, wabakia mzigo, ukija hapo wapita tu moja kwa moja. Lakini fanya kutushtukiza.
Pia hawajapimwa lakini wanapita huko hawana certificate zozote. Sasa hatuelewi kwa nini sisi tunapimwa kule tupewe certificate na hivi vipimo vyao hatuna uhakika navyo kama ni sahihi kwetu. Wakati wao wenyewe hawajapima pale, sisi tutakubaliana navyo vipi kupima hivi vipimo? Wakati wao walioko ndani ya ofisi, kwa maana wewe kama wewe ni mganga ndio unamtibu mgonjwa, basi ile dawa unaianza mwenyewe ndio mgonjwa unampa. Lakini wao wenyewe binafsi yao hatujaona hata mmoja kupimwa pale ndani. Ila sisi tuambiwa tupime alafu tuache magari pale, turudi huko. Na Wakenya wengine wanapita hapa. Kwa leo kumepita gari chungu nzima hapa za Kenya. Hatujaona hata mmoja kuulizwa wewe kipimo chako kiko wapi.
Mara baada ya kufika katika mpaka huu, mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela ameweza kuzungumza na madereva hao na kisha akatoa neno.
Kama mnavyofahamu, Rais alishasema waziwazi kwamba mipaka yetu kama Tanzania, kama nchi huru itaendelea kuwa wazi, na mgeni anayetaka kuja atakuja na ataingia kwa mujibu wa taratibu na misingi ambayo tumejiwekea, ambayo tumekuwa tukitekeleza siku zote kabla ya corona na wakati wa kipindi cha corona tumeendelea kupokea wageni. Kwa hiyo baada ya utaratibu huo utaendelea kuwepo mpaka pale ambapo serikali itaweza kutoa maelekezo mengine. Lakini kwa sababu sasa ule utaratibu ambao umeongezwa kwa upande wa wenzetu wa Kenya, hiyo ni nchi nyingine, na kama watu ambao mnasafirisha bidhaa hatuna budi kuendelea kuzingatia, kwa sababu wamejiwekea utaratibu, wameongeza utaratibu, hawajafunga mipaka, isipokuwa wameongeza utaratibu ambao sasa kila anayetaka kusafirisha mizigo anabudi kuzingatia hizo taratibu ambazo zimewekwa kwa upande wa Kenya. Sisi ambacho tumeelekeza kituo cha Horohoro cha msingi sana, kwanza ni kuendelea kuwapa ushirikiano wasafiri wote na wasafirishaji wote wanaotoka upande wa Kenya kuja Tanzania na wanaotoka Tanzania kwenda upande wa Kenya.
Kwa wale wanaodhani kwamba kipindi hiki kinaweza kikawa ni kipindi cha wao kujinufaisha kwa njia za mkato, kwa kuwa tu kuna magari mengi yenye bidhaa yako hapa mpakani, wanakosea, kwa sababu ulinzi umeimarishwa kwa kiwango cha kutosha, lakini pia tunategemea kuongeza nguvu zaidi ili kuhakikisha kwamba hiyo nafasi haipatikani. Niwahakikishie wale Watanzania wanaoendelea kupeleka mizigo yao upande wa pili na wanaotoa upande wa pili kuleta kwetu, hali ya usalama itaendelea kuwa shwari na hatutaruhusu mwanya wowote wa uhalifu kwa namna yoyote ile uweze kutokea.
Nikiwa katika mpaka huu wa Horohoro, mpaka ambao ni wa Tanzania na Kenya, mimi ni Ibrahim Kunoga, Global TV.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inaunga mkono juhudi za serikali katika kupambana na ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya corona COVID-19 ulioikumba dunia hivi sasa, kwa kusisitiza kuwa mapambano dhidi ya ugonjwa huo yatafanikiwa tu iwapo kila mmoja atachukua tahadhari kama zilivyoelekezwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, wazee na watoto. Ugonjwa huu huenezwa kwa kuingiwa na majimaji yatokayo kwenye njia ya hewa wakati mtu mwenye ugonjwa huu anapokohoa au kupiga chafya. Njia nyingine ya maambukizi ni kwa kugusa majimaji yanayotoka puani, yani makamasi. Dalili za homa ya virusi vya korona ni homa, kikohozi, kubanwa mbavu na kupumua kwa shida, kuumwa kichwa, vidonda kooni na mwili kuchoka. Jinsi ya kujikinga na homa ya virusi vya korona: safisha mikono yako mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni au tumia vitakasa mikono. Epuka kusalimiana kwa kushikana mikono. Funika mdomo na pua wakati wa kukohoa au kupiga chafya. Epuka kugusa macho, pua au mdomo. Kaa mbali angalau zaidi ya mita 1 kati yako na mtu mwingine. Epuka misongamano. Kwa maelezo zaidi juu ya ugonjwa huu, piga simu namba 199 au tuma ujumbe mfupi kwenda nyota 199 alama ya reli. Huduma hii ni bure kwa mitandao yote. Angalizo: upotoshaji wa taarifa zozote kuhusiana na ugonjwa huu ni kosa kisheria, na yeyote atakayebainika kupotosha atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Pamoja na kufuata maelekezo ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, tunaweza kuepuka janga hili kwa kuimarisha nidhamu na kuwajibika kwa kila mmoja wetu na katika familia. Tangazo hili limetolewa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Baiyunhu Avenue, wilaya ya Baiyuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.